Nao wahudumu wa magari ya uchukuzi wa umma katika eneo la Mwingi wanalalamikia gharama ya juu ya kuendesha biashara kufuatia kuongezeka kwa bei ya mafuta. Ni hali ambayo imelazimu bei ya usafiri kupanda huku wanafunzi wanaorejea shuleni wakilazimika kulipa nauli za juu. Wamiliki wa matatu eneo hilo wanasema kwamba hawana budi ila kuongeza gharama ya usafiri ili kuweza kukidhi mahitaji ya biashara na hata kupata faida.
Mafuta ikipandishwa lazima gari zipande. Juu saa hizi ukiangalia vile mafuta imepanda, hata saa hizi tumeshangaa kuona hata watu wale wako na magari wanajaa kuwa abiria, wanaingia magari ya abiria, mtu anashindwa na kutembea na gari yake juu ya jita ile iko. Sasa hatujui nini vile serikali ilikuwa imeongea vizuri ikasema eti mafuta itateremshwa, lakini kwa saa hizi chita imeshindikana, hata kila mtu analia.
Tukifanya kazi ukipata faida kama 200 ama 300, ukienda kwa chakula naye iko juu sana. Huko bei ya unga iko juu juu, tunauziwa mfuko moja ya kilo 2 240. Sasa ukiongeza mafuta ununue kama mafuta, hakuna kitu unaenda naye nyumbani, na familia inataka kula, uko na watoto wanasoma, wanataka fees. Sasa hakuna kitu tunapata.